Natamani kujua kuhusiana na mwitikio wa vijana katika swala zima la shughuli za kijamii. Unajua vijana siku hizi kumekuwa na mambo mengi sana na inakuwa ni ngumu sana kushiriki katika shughuli za kijamii hususan katika mambo ya uchaguzi na shughuli zingine kadha kadha. Sasa wewe kama kijana na unajua kabisa umepitia katika shughuli nyingi sana za kijamii. Sasa wewe kama kijana, labda kuna mwitikio gani ambao unao katika shughuli za kijamii?
Kwa maana ya kushiriki shughuli za kijamii, si ndio?
Ya, katika kushiriki shughuli za kijamii.
Okay, na binafsi huwa napenda sana kushiriki shughuli za kijamii, shughuli zozote zile, japo kuna shughuli zingine sio rahisi kushiriki kama kijana, bali yaani naweza nikasema kwa aina yangu binafsi, mfano naweza nikasema aina ya mwanafunzi, si ndio?
Yeah.
Kuna shughuli zingine huwa zinakuepuka binafsi, yaani wewe tu shughuli ambazo utakuwa shughuli za jamii zingine zitakuwa zinakuepuka, ila kuna shughuli zingine ni muhimu pia. Mfano kama sasa hivi ukizingatia kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi, si ndio, wa serikali za mitaa na baadaye uchaguzi mkuu.
Lakini uchaguzi wa serikali za mitaa tayari umeshaanza na unaendelea.
Umeshaanza tayari na unaendelea na
Kwani bado hujaisha, bado unaendelea?
nadhani mwisho wake ni tarehe ishirini na kitu kama sio ishirini na saba kitu kama ishirini na saba ya maana umeisha tu uchaguzi wa vitongoji, wenyekiti wa vitongoji na vijiji, lakini pia na wenyewe bado haujaisha vizuri.
Okay, kwa hiyo bado upo katika mchakato wa kuendelea. Okay. Yeah. Okay, sasa swali langu mimi nataka liende moja kwa moja kwenye swala zima la uchaguzi.
Na
Katika masuala mazima ya uchaguzi kuna mwitikio gani wa vijana? Na wewe ni kijana, natamani kujua labda una maoni gani juu ya swala hilo na shughuli za kijamii kama vile uchaguzi.
Kwa mwitikio wa vijana, mi nadhani kwamba yani mara nyingi tu wote tunafahamu kwamba kijana sio mzuri sana kwenye mambo ya kisiasa, ila bali ambao watu tunawategemea huwa ni wazee wetu mara nyingi. Unaona, wengine wanaweza kanitafsiri vibaya, lakini ndo ilivyo, si ndio?
Sababu labda
Sababu kwamba vijana wengi ambao tunakuwa sasa hivi katika hii karne, watu wengi wanajiita Gen Z, Generation Z, kwamba tunaona yani kuna namna kama siasa sisi haituhusu, si ndio?
jinsi
Kwamba mimi nitajiingiza kwenye masuala ya kisiasa baadaye sana, sasa hivi bado, ngoja mimi niendelee tu na mishe zangu za hapa na pale. Lakini mimi nadhani ni jambo zuri pia tukaweza kujiingiza kwenye hayo mambo ya kisiasa, na baadaye tuna labda uwezi ukajua kwamba baadaye unakuja kuwa nani, si ndio?
Sawa. Labda nirudi kwenye swali langu la ambalo lilikuwa lina base sana katika swala la ni kwa nini vijana wanakuwa hawana mwitikio sana katika swala zima la shughuli za uchaguzi, labda ni kwa nini?
Kama nilivyozungumza mwanzo kwamba yani sisi cha kwanza sisi sio haiba yetu vijana kama vijana, lakini pia kingine tunaona kama yani nikishiriki masuala ya kisiasa sio kina nini, naona kama najizeesha, yani mimi bado ni kijana, ila nitajiona kama najizeesha nikiangalia vijana wenzangu wenyewe mambo yao sio hayo kabisa, unaona.
Nilikuwa nataka sababu.
Kuona sisi ambapo watu vijana wengi watu tuna tabia ya kujiiga, unaona.
Ndio, ndio, ni kweli.
Leo huyu atapita ana huu mtu fulani amevaa nguo fulani mtindo fulani na umempendeza, kesho na kesho kutwa au wiki ijayo utaona vijana wengi wanao mtaani. Kwa hiyo nadhani hata shughuli hii ya uchaguzi na nini, shughuli za uchaguzi hizi nadhani ni kumekosekana tu mwongozo mzuri labda pengine, au umekosekana pressure ya kuwasukuma vijana kwamba fanyeni hivi, fanyeni hichi kitu.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba sababu kubwa ambayo inapelekea vijana wengi hatuna huu mwamko wa kushiriki, mfano labda kama mazoezi ya kupiga kura ya na nini, ila mimi naamini sasa hivi vijana wengi wapo sana huko kwenye siasa.
Tuseme mwitikio ni mkubwa sasa hivi, si ndio?
Kwa sasa hivi mwitikio ni mkubwa, huwezi ukalinganisha na zamani, maana
Okay, sawa. Na wewe mwenyewe ukiwemo ni mmojawapo, si ndio?
mwenyewe nikiwa ni mmoja wapo, maana mimi
Sasa kama wewe ni mmojawapo, labda unaweza ukasema ni kitu gani ambacho kinawasukuma vijana sasa hivi na wenyewe wamekuwa na mwitikio mkubwa sana katika swala zima la mambo ya uchaguzi?
sasa hivi moja kati ya sababu pengine naweza nikasema kwamba kujiamini tu kumeongezeka ukilinganisha na zamani na sasa hivi kidogo imekuwa ni tofauti. Labda hii inatokana na elimu ambayo au jamii ambayo sasa hivi tunatokea. Maana jamii sasa hivi nyingi, hata ile familia gani ya kimaskini utakuta kuna mtu ni amesoma, na mara nyingi mtu ambaye amesoma kidogo huwezi ukamlinganisha na mtu ambaye hajasoma kabisa, unaona.
Yeah, ni
Kwa hiyo ujasiri hata wa kusema kwamba mimi hii nafasi naitaka, yule aliyesoma inaweza kuwa ni rahisi zaidi kuliko yule ambaye hajasoma. Anaweza kawa bado anaogopa kwamba Nikichukua hii nafasi baadaye kuna mambo labda yanaweza kaa yanaingiliana, itatakiwa labda kuna sehemu niandike, nisaini, nifanye hivi, afu yeye hajui kusoma, hajui wala hata kuandika. Unajikuta ile anakuwa na hofu kwamba hatoweza kuliweza lile gurudumu kuliendesha, unaona. Lakini sasa hivi mwamko wa vijana labda unatokana na elimu ambayo wameipata. Unakuta kuna mtoto yupo zake na degree yupo mtaani, unaona. Kwa hiyo bora anaona kwamba nichukue bora hii nafasi kwa elimu yangu angalau. Sasa hivi hamna ajira mara nyingi, si ndio? Kwa hiyo elimu yangu hii angalau ambayo ninayo, bora hata nikichukua fomu ya labda kama ni utendaji, mwenyekiti, unaona, wanaanziaga hatua za chini, kwa naanzia hapo, baadaye kama atakuwa na ile ile morali, unaweza ukajikuta baadaye anakuwa mtu mwingine kabisa.
Ndio, anaweza akaenda katika ngazi za juu kidogo. Okay, sawa, labda naweza nikakuuliza wewe kama kijana, labda unaona ni faida gani ambazo vijana wakishiriki katika swala zima la shughuli za kijamii kama vile mambo ya uchaguzi, kuna faida gani mbeleni ambapo vijana wakiwa wanashiriki sana katika masuala mazima ya uchaguzi, kuna faida gani kubwa ambayo wewe unaiona kama kijana?
Mm. Faida kubwa ambayo mimi naiona, cha kwanza ni kuongeza kujiamini, hata kujitokeza mbele za watu, yaani ile kuwa na kujiamini hata mbele za watu kuzungumza kitu, unasimama unazungumza hoja, unapanga hoja na inaeleweka.
Okay, ndio, ndio.
Hiyo nadhani ni moja kati ya faida kubwa mtu akiingia kwenye mambo ya siasa na akashiriki, mfano kama labda kugombea na nini, labda baadaye itahitajika kupigwa kampeni, si ndio? Na hiyo kampeni utakaa mbele ya hadhara, labda ukute kuna watu kuanzia 200, ukute kuna watu 500.
Ah, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kidogo hii hapale inahitajika confidence kubwa mtu ili kuweza kuwahutubia wale watu wote. Kwa mimi na kama ni kijana ameweza kuchukua hiyo nafasi na anafanya hizo kampeni, inaweza ikamsaidia yeye kupata confidence hata kama mwanzo hakuwa nayo, hakuwa anaweza kusimama mbele za watu, ila baada tu ya kile
Okay, sawa. Kwa hiyo naweza nikasema ni kama inamjengea uzoefu mkubwa sana katika swala zima la uongozi. Kwa sababu anapopitia katika ngazi tofauti tofauti, amejua kutengeneza hoja, amekaa katika ngazi tofauti tofauti kwenye vikao, ameona mawazo, ameona kampeni zimepita nyingi, na yeye akiwemo akiwa anashiriki.
ina mm, mm,
Kwa baadaye inakuwa ni rahisi sana na yeye kukaa mbele na kutumia ule uzoefu ambao ameuona katika baadhi ya viongozi, kwa sababu alikuwa ni mtu bora sana katika kushiriki katika masuala mazima ya uchaguzi na akawa na uzoefu mzuri katika uongozi.
mm,
Bila shaka inakuwa hivyo, si ndio? Kwa hiyo tuseme ni muhimu sana na ni bora sana na kuna faida kubwa sana ya kijana kushiriki katika swala zima la mambo ya uchaguzi na katika masuala mazima ya kampeni, si ndio?
ipo hivyo. Ya vijana wengi naomba tujifunze hapa hivi kwamba ni muhimu sana, hata kama hutoipata ile nafasi au yani hata kama hutofika mahala, unaona, ila kuna namna tu kuna kitu kitakuwa kimeongezeka kwako, hautolingana na ulivyokuwa mwanzo.
Ndio, ni kweli.
Kwa hiyo
Wanasemaga mgagana huko hali wali mgao.
hali mkavu ya eh, eh.
Inaweza siku moja ikatokea chance na ulishawahi kuona experience, kwa nini nilikosa? Ni kwa sababu hapa na hapa.
Mbali na hayo tunaendaga labda kama kukuta mtu sasa hivi na elimu yako upo tu, na siku labda ukaitwa kwenye interview ukafika joto kweli, yani kijasho chembamba kinakutoka hiyo ipo, lakini nadhani ukishazoea kukaa mbele ya hadhara unahutubia watu, nadhani ukienda kwenye interview hata watu wamekuja usaili na nini, hiyo swala nadhani haitakuwa linakusumbua.
Ndio, ndio, ndio,
Kwa hiyo kama umezoea utakuwa tu na uzoefu kwamba
utakuwa na uzoefu. Wewe kama kijana sasa, unawezaje kutenga muda wako na katika kufanya shughuli zako binafsi na kufanya shughuli za kijamii? Kwa sababu kuna shughuli nyingi sana za kijamii ambazo zinafanyika. Sasa wewe kama kijana huwa unawezaje kuweka huo muda na ukashiriki katika swala zima la shughuli za kijamii wewe kama kijana?
Cha kwanza ni ratiba nzuri ambayo unajipangia binafsi, ratiba yako binafsi ambayo huwa unakuwa nayo, unaona. Labda kuna tunatofautiana watu, kuna mwingine anapanga ratiba ya mwezi mzima, kuna mwingine anapanga ratiba ya wiki moja, kuna mwingine anapanga ratiba ya siku tu, kuna mwingine yani yeye hanaga ratiba, unaona. Kwa hiyo mimi cha msingi ambacho huwa nakiangalia kwamba nimeamka asubuhi, niko salama, namshukuru Mungu, napanga ratiba yangu kwamba inaendaje, kwamba siku yangu itaendaje kwa hiyo siku, kwamba kuanzia saa 12 labda kwamba nitakuwa sehemu hii hapa, nishamaliza kujiandaa, natoka nyumbani, nafanya hivi. Kwa hiyo kama kuna shughuli ya kijamii ambayo nimepewa taarifa kabla au nimeipata kabla ya huo muda, lazima ni include kwenye ile ratiba yangu. Mimi nitaipanga kwamba kama kuna sehemu labda itatakiwa tukashiriki jambo fulani, kama wananchi, lazima nijitokeze nikashiriki. Maana najua hiyo pia inaweza kasaidia kama kijana wewe, kwanza inajenga mahusiano mazuri na watu kwamba Kwamba hata mtu ambapo anakuona kwamba huyu kijana bana, kijana mzuri sana huyu. Kuna wale wazee wetu wale
Ya, ndio kwa sababu utakuwa umeshajiunganisha nao vizuri katika masuala mazima ya kijamii.
kuna wale wazee wetu, huyu kijana wetu huyu hawezi kalingana tu na vijana ambao labda wenyewe tu ni wa mtaani, wakiitwa kwenye.
Ndio. Sasa labda wewe una ushauri gani kwa vijana wenzako ambao wanakuwa wavivu sana katika kushiriki suala zima la shughuli za kijamii na wanawaachia wazee ambao ndio wanakuwa vipaumbele katika masuala mazima ya kijamii, na wakati wao vijana ndio nguvu kazi na ndio bado wana uwezo wa kusimamia hata baadhi ya mipango katika jamii zetu. Sasa labda una ushauri gani katika swala hilo?
Ushauri wangu kwa vijana, labda mimi ambacho naweza nikasema tu pekee na sitokiongeza wala kukitia chumvi, kwamba tujitahidi kushiriki kwenye shughuli za kijamii. Yaani hiyo inakuwa ni basi, maana ukishiriki hizo shughuli, najua zipo nyingi, kuna misiba huwa inatokea, kuna sehemu labda mnatakiwa mkananili mkatengeneze hata barabara, unaona kuna sehemu pameharibika, sijui mkafanye nini.
Kufanya maendeleo.
Yani hizo shughuli mimi naona huwa ni muhimu sana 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 sana.
Ndio, na hili swala la uliposema kwamba masuala ya kijamii kama vile kwenda kutengeneza barabara, nilishawahi kuona sehemu moja wanachimba barabara, na lakini wengi ni wazee, vijana ni wachache sana. Labda ni kwa sababu gani labda inakuwa namna hiyo, au ndio hivyo vijana wengi sana katika kuwekeza katika kuzalisha shughuli zao binafsi labda.
Labda sijajua jamii ya hiyo jamii ilikuwa ina vijana wa aina gani, maana unaweza ukasema kuna vijana wengi ila wengi ni wanafunzi, unaona. Kwa hiyo unajikuta kwamba ule muda ambao
Yeah, ndio. Oh, kumbe.
wamealika kwamba tukafanye hii shughuli, wengi wao wanakuwa wapo kwenye masomo, vijana wengi, au pia vijana
Yeah, ndio nakupata. Ya, unajua shughuli inaweza ikawa inatokea katikati ya msimu ambao vijana wengi wapo shule. Kwa sababu kuna wapo mavioni, wapo ambao wapo advance, wapo ambao na shule za boarding, kwa inakuwa ni changamoto.
wengine wapo vyuoni yako,
Wazee wanajitokeza wao kama wao.
lakini kama kuna kijana ambaye yupo tu yani upo tu tuseme kwamba upo nyumbani tu hauna shughuli, mishe zako binafsi,
Okay. Unafanya misha zako zile za mtaani ambazo unaweza ukasimamisha kidogo na kufanya shughuli ya kijamii, si ndio? Ya, ndio.
kama labda kuna mabodaboda, kuna wengine vinyozi, kuna wengine wanauza maduka, si kuna wengine wa magenge, kuna wengine si wachomeleaji.
Mm. Ya, ndio. Ya, ndio.
Yani shughuli ni nyingi mtaani, ila tu huwa tunajitahidi kwamba kama kuna shughuli ya kijamii tu tunajitahidi kwamba sawa, huku pana kuingizia pesa, si ndio?
Ndio.
Ila ni vizuri zaidi kujenga kwanza mahusiano mazuri na jamii huku hivi
Ya jamii. Ambayo ndo hata hicho kipato unachokipata ni kwa sababu uko ndani ya jamii hiyo.
kinatoka kwao. Na watu wakisha kuelewa watakuja tu wenyewe kwamba ndugu yetu yule mtu wa maana kabisa.
Pesa. Ya, ni kweli. Najitahidi kwenye masuala mazima ya kijamii na inakuwa ni kubwa sana.
Eh,
Unajua unapojiunganisha na jamii moja kwa moja unakuwa na uhusiano mzuri sana, hata tatizo linaweza kutokea, wengi wanaweza kuwa wanakujua kijana fulani yule anashiriki
mm, yule fulani, wanakuwa na wale yule fulani mtu poa sana yule jamaa, si na nini na nini na nini, lakini unakuta kumbe mtu ulimfanyia kitu kidogo, pengine hukukifanya kwake direct, yani ukifanya kwake moja kwa moja,
Kidogo tu uliona ni jambo la kawaida, lakini kwake ilikuwa ni jambo kubwa sana.
mtu akalichukua kabisa.
Kwa tuseme vijana tujiunganishe sana na jamii zetu eh, na ni kweli, na hata tunapoenda mavioni tu tunakumbuka nyumbani sana kwa sababu tulipotoka tunajua wenyewe eh,
La, tujiunganishe sana na jamii, inasaidia sana, unaona. Maana usipo tuwe tunakumbuka nyumbani, maana unakuta kijana yuko chuoni, yani yeye sasa ndo yani kabadilika, yani maisha najua
na wengine wanakataa hata kusema kwao ni wapi, kwa sababu unajua wengine tunatokea vijijini kabisa, ambapo hata nikisema nikupeleka, hata kama una usafiri wako lazima utawacha sehemu, kwa sababu hauna sehemu za kupita.
eh. Mm, mm,
Lakini ndo nyumbani, mkataa kwao ni mtumwa, lazima tukubaliane na mazingira
Kuna kipindi si tulifanya kama masiara, lakini kumbe walikuwepo hao watu.
wa...
Tulisema kwamba wamekata nauli za da na wanaelekea Makambako. Ilikuwa kama masiara, lakini kumbe walikuwepo kweli ya watu.
eh,
Ukimuuliza kwenu wapi bana, atakwambia ni da bana da, kumbe hatokei kabisa ile sehemu. Nakuta mtu anatokea zake labda Kakonko huko, unaona.
sasa kwa nini ukatae?
Ili kwa nini ukatae nyumbani kwa kijana?
Kwa sababu tu watu tunaogopa kusema, kwa sababu tunaogopa labda tutapoteza marafiki.
Mm,
Labda mimi nikwambia tu rafiki wa kweli atakukumbatia pamoja na hali yako ilivyo, kwa sababu ukiwa unasema yule atakuwa rafiki yangu kwa sababu umemwona na kitu hicho, kitu kitakuathiri sana.
mm, na atakuwa na wewe. Mm, mm,
Je, kama kile kitu sio cha kweli ni cha kwake, siku ukimwona hana kila kitu itakuwaje?
hiyo mbaya.
Kwa hiyo ukiwa real na watu, ukiwa unaishi na kile kitu ambacho unacho kidogo ulicho nacho, watu wanajua unafanya kitu hiki na hiki, sio kujionyesha vitu vya kifahari ambavyo hata uwezo wako kuwa navyo hamna, lakini kwa sababu ya kutaka kuwavutia watu wawe na wewe, swala sio zuri sana.
Hiyo itakuwa ni mbaya. Mm, mm.
Kweli kabisa.
Ya, ni kweli.
So vijana tujitahidi tu tushirikiane na jamii. Mi na imani kila kitu huwa kinapangwa tu na kila kitu huwa ni mipango tu.
Ni kweli,
Kwa hiyo hatuwezi tukajua kesho yetu, naona Mengine tunasikiaga kama simulizi, lakini kweli yanatokea kwenye jamii.
ni kweli. Tuna sasa hivi tutaanza kuyaishi.